Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, ni wakati mwingine mzuri kabisa and of course tuko mbele yako na Dokii. Amependeza, naomba umulike kuanzia chini huko. Unaweza kuona amevaa kikuku. Yeah, vikuku miguu yote, hapa kuna grasi zake na gauni moja kali sana. Ukipiga mahesabu juu mpaka chini, unaweza kama unatumia kama shilingi ngapi?
Ah, baadaye maswali gani hayo? Nataka niongeze sifuri sifuri. 50,000 tu.
Wanasema vikuku kwa wanawake vina maana tofauti tofauti. Wewe unavaa vikuku, unaitwa maana?
Hao wajinga wapumbavu hao. Mbona tulivyokuwa wadogo tulikuwa tukivishwa shanga chini huku? Nao tulikuwa tukiwa watoi kabisa tunavishwa shanga miguu yote. Au watoto wa Kimasai basi na wao wanavaa, au Wamasai wanavaa hiyo, wanafanyaga hiyo michezo ambao wana think. Ile ni mawazo mgando jo, hao wana mambo yao, mambo zao. Mimi sifanyagi that shit man, I don't like that shit. Ile navaa kwa sababu ya urembo, navaa vile ambavyo na feel. Na nadumisha mila ya Kiafrika zaidi. Yes, hivyo, lakini it's not like I'm doing that shit now.
Dokii tumemfahamu kupitia movie, baadaye ndio umekuja kwenye vitu vingine vingi, lakini saizi hatukuoni ukiigiza. Nini shida?
Ah, si sasa unaigiza mtu hakuna chapaa. A movie ilipo unaigiza nini? Me is not that kind of person ambaye wa kuuza sura tu kwa sababu nishapita hiyo. Unajua, if you are talking about those ones ambao ni yani waanzilishi wa these things, eh? If you are talking about top 3, I'm there.
Lakini yeah, kubwa.
So mi ni mkubwa. Mi ni mkubwa.
Mimi nakufahamu toka mtoto mdogo.
Oh yes, even those ones ambao now they are there, but mi ni mkubwa wao. Kwa hiyo nishapitaga hizo level za kuact kwa ajili ya kutafuta jina. It's already I do have names. So kama uko na name sasa nini unafuata? Tengeneza chapaa. Utakuta kila siku nauza sura hapo una chapaa. Maisha ya songi juu ya nini? Kisa tuonekane. But I know for me I can do that. But Swahili nini si ndio imekaa mwi hapa? Let me see if there is a man, I'll be back.
Lakini tunaona kuna wenzio nchi mbalimbali ambao wanalinga kutokana na pesa za uigizaji. Kwa nini wewe umeamua kuachana na tasnia ya movie na jina lako lilikuwa ni kubwa sana na bado linazidi kuwa kubwa?
Okay, my dear, ushasema nchi nyingine. But me I'm in Tanzania. Ushasema nchi nyingine.
Lupita Nyong'o ni mtu
I don't think so kama unaweza ka compare eti mwigizaji wa Marekani na mimi eti. Ah, angalia hata mifumo iliyokuwa kwenye sanaa, kwenye haki, miliki za wasanii, the way inavyo paid, yani hivyo. Yani haki za wasanii za nchi za huko na za hapa sawa. Thamani ya pesa ya nchi ya huko na hapa sawa. Ukubwa wa industry ya nchi ya huko na hapa sawa. So don't compare me, but usicompare mimi pamoja eti si na watu wa Marekani huko. No, utakuwa unakosea. Yani, no.
Kitu gani ambacho kilikuvutia hasa mpaka ukaamua kuhamia kwenye utangazaji?
Njaa.
Yeah.
Yes. Money.
Ulikuwa hauna shughuli nyingine ya kufanya mpaka kuhamia kwenye utangazaji?
Yeah, of course, I know, yani hata kama uko nayo lakini ukiangalia because pale mimi maje nafanyia job 3 hours tu na nipe chapaa sasa. Na hata hivyo unajua watu walikuwa wajuangi tu. Hawakuwahi kujuanga na si watu mob, lakini Sebastian Maganga yeye anajua. Mimi for the first time kabisa kusikika kwenye media, eh? Mimi nilikuwa nikiwa mtangazaji Radio Uhuru. In those days tulikuwa mimi, Sebastian Maganga, Hopes, DJ 8, PJ Paul Jones, alikuwa Regina Mwarekwa and Robert Ntenende, Masud Masud na kuna wengine nimewasahau kidogo. Siwezi kuwakumbuka wote. Nilianzia those days, it was 1999. Seba ndo alijua kipaji changu mimi cha kutangaza. After that nikahamia kwenye mambo ya acting, nikaachaga na hii utangazaji. Yeah, kwa hiyo it's not for the first time and nimerejea tu.
Kumekuwa kuna wimbi kubwa la vyombo vya habari. Habari nyingi zimekuwa una feki na kuna ambazo ni original. Kitu kama hiki wewe kama mwanahabari kinakuathiri kiasi gani?
Naona tu ambao wale ambao wanafanya habari fake, watangazaji waleta habari fake au what? Naona tu kwamba wanaaibisha industry. Kwa sababu in those days au duniani watu wana trust sana chombo cha habari kuliko kusikiza sauti ya mtu mwingine yoyote. Lakini hapa imekuwa kidogo tofauti. Habari sometimes tunazipata si za kweli, kitu ambacho inashusha thamani, inashusha uaminifu. Na unajua kwenye job kama mtu akikosa uaminifu na wewe, Inakuwa si kitu zuri, si kitu poa. So kwa hiyo wanaonisikiza sasa hii tujirekebishe. Yani it's not about kila ukisikiza tu basi eti utoe habari kwa sababu you need habari, au unataka uende kule kwa mhariri wako akupe chapaa uonekane unafanya job sana. At the end of the day unakuwa unaonekana mpumbavu tu. Hiyo hapana madhe. Ni kwamba ukipata habari fanyia uchunguzi, tafiti zaidi, ingia in deep. And when you get in, yani hivyo kama unaingia kabisa in deep na unajua kweli, basi habarisha watu. Hivi kidogo unaona imekakaa, achana hiyo habari, songa na other news, or it's better kukaa kimya, heshima yako na uaminifu wako ukakaa na ukalinda profession ya job yako venye unadu.
Lakini mtu ambaye ulikuwa unapambania sana haki ya mdogo wako Rich Mavoko. Yes. Vipi? Toka ameondoka Wasafi, kuna mafanikio makubwa ambayo umeyapata kutoka kwake? Yani labda mdogo wako amefanikiwa kiasi gani?
Sasa mimi mafanikio niyapate kutoka kuondoka kwake Wasafi, yeye kuhusu nini mimi?
Of course ulipokuwa unagombania haki yake,
Mimi nilikuwa nikipigania haki yake, sio kupigania eti haki yake ili mimi nipate nifaidike. No, mimi na maisha yangu.
mdogo wako kufanikiwa na ni mafanikio yako pia, kwa sababu ni furaha unaweza ukapata, unahisi toka
Yani it's not about mafanikio. I don't want to lie to you. It's not about mafanikio, but tu ndo kwamba I'm happy because he's happy and yuko free. That's all. Kwa sababu ilikuwa ngumu zaidi. Na hata kipindi kile walikuwa wanatudai milioni 500 tuvunje mkataba, nilimwambia nani yule? That guy, that the white one, that one.
Salamu.
Salam. Ngambia Salam, these things imepita, hebu tuache tu mambo tukae yakae yawe sawa. Tuachane tu. Baadaye nikamwambia Tale na yule babu, yule na babu Fela. You guys mnajua lifestyle ya sanaa ya Watanzania au watu wengi hujua wenye vipaji tunatoka familia fulani hivi. History ya Mavoko na history ya Diamond inataka kwenda the same time. Kwa sababu Diamond amelelewa na mamake, Mavoko amelelewa na mamake. Diamond mpaka pale amepigana, there is effort au power kutoka kwa mamake, na Rich mpaka amefika pale ni mamake. Anti yangu mimi ni teacher, alikuwa akikopa mshahara, akikopa nini zile mikopo na akitoa mshahara wake ili Mavoko aingie studio. Kwa hiyo mpaka amefika pale. Kwa hiyo hata anti anategemea kukula matunda kwa ajili kwa mtoto wake, kama vile ambavyo mama Diamond sahii ana eat fruit kutoka kwa Diamond. Kwa hiyo these things ishatokea hivi. Mimi niliomba tu kwa amani kwamba these things iishe. Diamond ajue kwamba historia yake ndo inafanana na Mavoko. So leo yeye is happy kwamba amfungie Mavoko asifanye job. How about familia ya Mavoko? How about mamake ambaye anategemea, amewekeza na ale leo matunda ya mtoto wake, alafu inakuwa kitu kama hicho. Kwa hiyo these things tumalize tu. Lakini wakasema yes, it's close, lakini tunashindwa kwa sababu kuna nguvu ya kuna mtu. Kulikuwa kuna mtu alikuwa anamtaja, kuna mtu ambaye ni marehemu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuachia. Ngambia hapana, wao walikuwa wanahisi, ngambia hapana. Hii sio sindikizo kutoka kwa marehemu. Hii ni kwa ajili ya dogo mwenyewe, mimi alikuja aliniambia hivi na hivi na hivi. Basi no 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 no. Kwa hiyo tukawa tunaenda hivyo, tunaenda hivyo, but I thank God things zimeisha salama. Ilienda hatua nafikiri Diamond nimuelewa kile nilichoongea. Historia kwake na Mavoko inafanana, wote wametoka from poor family. Single mother ndio wamewalea mpaka wamefika pale, wamereach kwenye nini ndoto zao. Mambo yameisha.
Wakati Mavoko ametoka, Babu Tale pamoja na Mkubwa Fella walianza kutoa maneno kama majungu hivi kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba angalieni mwenzenu alioondoka, kuna mafanikio yoyote labda ameyapata huko alikoenda. Sasa wewe kama dada wa Mavoko ambaye unamfahamu Mavoko nje ndani, unahisi toka mdogo wako aondoke amepiga hatua toka alipokuwa?
Kwanza kabisa hatua moja ambayo naweza nikasema hiyo ndio muhimu kuliko vyote. Unajua unaweza kupiga hatua ukaona majumba na manini malaika, but you are not free. You don't have a freedom. That is, mimi naona tu amepiga hatua kwa maana iko sasa ako na ufree wake, is happy and what is doing, yani yuko free. Unajua hata let's say hata upewe kila kitu in the house, everything is there, wanawake wazuri, watu watu watu, mapesa, manini manini, unaambiwa kaa hapa, fanya hivi, fanya hivi, lakini kama unaambiwa mwisho wako kutoka hapa, there is a gate, you can't jump or you can't get outside, hauwezi kuwa free. That is still, yani you are in jail, you are in jail, si ndio? Kwa hiyo mimi uhuru wake tu wa kuwa free.
Lakini wakati Harmonize ametoka, Rich Mavoko aliachia wimbo ambao unaitwa Billionaire, na kuna mstari ambao unasema mwanangu ukitoka usirudi, kwa sababu Watu wakaitafsiri ile line kama Rich Mavoko anamtumia ujumbe Harmonize kwamba asirudi kule Wasafi. Ni kweli kwamba Wasafi ni watu ambao wanawakandamiza sana wasanii?
Kwa kweli siwezi kumzungumzia Harmonize.
Namzungumzia Rich Mavoko.
Yeye ametoka sababu gani, you know? And hayo mambo alishapita. Hilo swali na I think ni zuri kwa Mavoko mwenyewe. Je, alikuwa anagandamizwa or what? Mimi nakwambia nilishirikishwa kusaidia tu kwamba kujua jinsi sheria inakwendaje, kusoma ile mikataba, kuipitia mikataba na kuchukua hatua. Lakini another Diamond and na Mavoko, I don't want to talk about that kwa sababu Diamond ni mdogo wangu, Mavoko ni mdogo wangu. Nampenda Mavoko, nampenda Diamond. Leo niko hapa na Mavoko, lakini kesho I can walk maybe with the Diamond. Kwa hiyo we are the same same interest. Kwa hiyo mi sitaki kuweka beef. Simwogopi mtu, ila sitaki kuogopa kuweka mabifu, and that is not my life, kwa sababu mi hata ukizungumza katika history yangu sina ugomvi na artist yoyote in this country. Hata job venye na work sinaga hizo mambo my beef beef, no. Kwa hiyo mi naona tuko sawa.
Tukielekea kumaliza maliza, umekaribishwa, yani naweza nikasema umealikwa kwenye hii shughuli ya Swahili Flix. Ni kitu gani cha kipekee ambacho unahisi Swahili Flix inaweza kaja kusaidia sanaa ya Bongo Movie baadaye?
Kitu cha kipekee endapo hiyo mipango yao kweli wataifanya. Unajua ya hizi mambo zishatokea tokeaga sana tu, umeelewa? Japo hawa ni vile madheni wanaonekana ni wabiga, yani wako na mipango moto moto. Kwa hiyo endapo watafanikisha vile ambavyo basi that things, the new things tunaweza tukaenda kuiona. Na pia vile vile wameleta hichi kitu, wao wako tayari. Je, utayari kwa wale wengine the other side, yani upande wetu sisi? Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja we be there na tutaona tutafanya kitu kikubwa na italeta mabadiliko zaidi. Lakini kama mmoja akiwa hivi mwingine akiwa hivi, we can't be there tu. Kwa hiyo naomba ushirikiano kwao na kwetu sisi wasanii, twendeni sawa. Sasa hii sasa tumeshasemwa sana, but then tulishakosea sana, tulishataabika sana. I think Mungu alikuwa anataka kutuonyesha, kwa sababu life ya artist wengi, mtu akishapata jina anamsahau Mungu wake, afanye ibada, amshukuru Mungu, na anajua yuko pale kwa sababu ya ujanja wake, kwa sababu ya talanta zake, maybe kwa sababu ya mwili wake au kwa sababu ya friends zake, bila kujua kwamba yuko pale because of God. Kwa hiyo labda Mungu alitaka kutuonyesha tumetaabika sana, tumesota. So for right now, hebu tufanyeni kazi na tuache kuamini imani zingine. Piga job, tumwamini Mungu wetu, everything is going to be alright, na tushirikiane na upendo zaidi na zaidi.
Wewe ni shabiki wa muziki?
Ah?
Shabiki wa muziki?
Naishi muziki.
Naomba unitajie msanii mmoja tu ambaye nikichukua simu yako hivi sasa nikague kutoka Bongo, unapenda kumsikiliza?
Kutoka Bongo. Hey, Mavoko.
Bongo peke yake.
Mwingine. Oh my God. No, man. Mavoko and Angel Benard. Yes.
Asante sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.